Ikiwa ni miongoni mwa kuendeleza operesheni zetu za kila siku ambazo zinafanywa na Kamati ya Ulinzi na Usalama ya wilaya yetu ya Micheweni na kushirikiana na taasisi nyingine za kuzuia madawa kulevya, niwaambie sana na niwaombe sana wananchi wenzangu wazidi kutoa mashirikiano ili tuweze kuwabaini wale wote ambao wanaingiza, wale wote ambao wanauza madawa kulevya, tuweze kuwadhibiti, kwani tunaona vijana wetu wanaathirika sana, hasa hichi kipindi ambacho tunaelekea kwenye sikukuu ya Eid al-Fitri, tutaona maajabu mingi. Kwa hiyo naomba sana wananchi wenzangu msisite kutoa taarifa, kwani mashirikiano yenu ndio yatakayotufanya sisi kuweza kuwadhibiti hawa watu waovu.
Mimi sheha wa shehia nikishirikiana na mheshimiwa mkuu wa wilaya tunazidi kutoa wito kwa jamii, ndugu zetu akina mama, wanaume, wanawake, tushirikiane kupambana na madawa ya kulevya, kwani haya madawa ya kulevya yanatuharibia sana vijana wetu. Yaani sasa hivi vijana wengi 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 wameharibika, wamekuwa wizi kutokana na kuwa tatizo hasa chanzo chote hicho ni madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunazidi kutoa wito kwa jamii, tuzidi kushirikiana. Atakapoona tu pahali hapa panauzwa aidha bangi, pana hivi, watoe taarifa kwetu sisi na sisi tuchukue hatua kupambana nao. Shehia yangu ya Kifundi ni miongoni mwa shehia ambazo zinajihusisha na upikaji wa pombe haramu, lakini kushirikiana na polisi jamii waliomo katika shehia yangu, tutajitahidi kufuatilia na kupiga vita ili mara hii tukio hili la ulevi lisiwemo hasa.